Ebana, tuliambiwa hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Rayvanny na Fayvanny sasa hivi mambo yako bulbul. Hii ni taarifa mbaya pia kwa Paula, na mara kadhaa pia nimekuwa nazungumza, yani haya mambo yanavyozidi kutokea hivi, mrembo wetu Paula huko hali sijui ni aje ni aje bana. Sasa hivi Rayvanny yuko free kabisa kwenye ukurasa wa Instagram wa Fayma, anaendelea kudropisha makopakopa zile like, utaenjoy kwa hii story nafikiri kuisikiliza vizuri kabisa kupitia hapa hapo Chemba, kwa sababu mimi nimeenjoy. Sasa wewe nani? Kama wewe ni team Paula, da imekaa vibaya hii, inabidi tupishe kidogo, tuna jambo letu hapa bana, mambo ya kawaida, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Wanasema kutesa ni kwa zamzam. Nikukumbushe tu kwamba miezi hii hapa ya pili ndio mwezi ambao mwaka jana mrembo Rayvanny alipitia nyakati ngumu sana, na hii pia nimekuwa nakumbushia mara kadhaa, kwa sababu hii ndio time pia ambayo Rayvanny pamoja na Paula walikuwa wameanza mahusiano, na Rayvanny alikuwa tayari amempiga chini Fayma akiwa ameachwa mataa bwana. Da, I say kweli kutesa kwa zamzam. Sasa hivi kinachoendelea kwenye upande wa mahusiano ya Rayvanny pamoja na Rayvanny, of course kwa jana nimeona watu wengi mmependa, mmetoa pongezi kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny kwa sababu ilikuwa sio kawaida yake. Lakini pia nikupe taarifa mpya tu mtazamaji, unafahamu kama Rayvanny pamoja na Rayvanny walikuwa wameunfollowiana kupitia mitandao ya kijamii, yani Instagram. Ulikuwa ukimcheki Rayvanny kwenye ukurasa wa Fayma alikuwa tayari yuko unfollowed, lakini pia hivyo hivyo kwa Fayma mambo alikuwa anaenda hivyo hivyo, lakini sasa hivi wote wamefollowiana na wanalaikiana, yani da sijui imekaje, wanalaikiana vitu zao bana. Sasa moja kati ya jambo ambalo mara nyingi hunijia mimi kichwani ni ile taarifa ambayo aliwahi kutujuza Kajala Masanja kwamba ilifikia time mwanae anamwambia mama, endapo ukinizuia mahusiano yangu mimi na bwana Chui, yani niko lazima niache dunia. So hii ni story ambayo mara nyingi sana hunijia kichwani kwangu. Najiuliza hii time Paula mambo yanaendaje endaje kwa upande wake huko, kwa sababu penzi limerudi kwa Fayma. Mtoto wa Kinyakyusa bado anaendelea kufanya usumbufu na kujuza undani zaidi juu ya kile ambacho amekifanya Chui jana mida fulani hivi ya night kali, ambapo watu wengi tulishtushwa of course, lakini wale ambao tunafahamu penzi limerudi kwetu ilikuwa kawaida tukushtuka kivile, kwa sababu tunafahamu nini ambacho kinaendelea kwa wawili hawa mpaka sasa hivi. Nani ambaye hakuona kama mama mtu alikuwa ameongozana na baba kwenda Green City Mbeya kwa ajili ya kulia msiba na nini. Sasa Paula, mbona hukutokea Mbeya? Ziko information hizi ni za ndani zaidi, nimekujuzeni pia mara kadha hapa kwamba inatajwa Rayvanny na Paula pia hawajaachana, though pia Rayvanny amerudisha mapenzi kwa Fayma, so ni kama upashaji fulani hivi wa vipolo unaendelea. Kuna jamaa anasema Rayvanny atampa tu huyo mtoto Fayma, lakini baada ya ujauzito na kujifungua ataendelea na Paula kama kawaida, kwa sababu jamaa pia ni kama na allergy hivi. Pisi ikijifungua huwa anajiongeza. Sasa hii imekaaje kaaje hii? Okay, sawa bana. Da. Inanifanya ni smile of course, kwa sababu tumeshuhudia mengi yakifanywa na Rayvanny pamoja na Paula, lakini kama nilivyokujuza pia kwa hizo taarifa kwamba jamaa bwana inawezekana pia Fayma baada ya kujifungua mambo yatakuwa mazito pia kwa upande wake, lakini mimi naye tunao time pia kuendelea kushuhudia hiki ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba huu hapa ni mwezi wa makopa kopa, Valentine time inakaribia, kila mtu na ntue, lakini kwa upande wa Paula hatufahamu atakuwa na nani, kwa sababu mwaka wa jana nimekujuza kwamba miezi kama hii hapa Paula alikuwa na Chui na alikuwa anatamba naye, kipindi ambacho Rayvanny alikuwa anapata muhaho wa kujiuliza sasa hivi bwana Ray pamoja na Paula watakuwa engo gani, wanafanya nini, mpaka zikavuja zile voice note za Paula za Fayma akiongea na bodaboda ambaye alimpa kazi ya kufuatilia ni wapi ambapo Paula pamoja na Chui wamejificha kwa time hii na wapi ambapo wanaishi wanaendelea kuenjoy maisha yao bana. Da. Hii story inanifanya ni smile. Of course imekuwa story poa pia kwangu leo kusindikiza siku yangu, kwa sababu kuna story bana zinapunguza hata zile stress kwenye head, kichwa au vipi.
Lakini nafikiri pia kwa upande wako ni moja pia kati ya story ambayo imekufanya uenjoy. Sema kubwa zaidi na nafasi ambayo mimi nakugea sahihi hapa ni wewe kuniandikia kile ambacho uko nacho mtazamaji. Niambie tu unadhani kinachoendelea kwa upande wa Ray sasa hivi na Rayvanny kinaweza kufika time ipi, yani inaweza kudumu kiasi gani? Nimeona Rayvanny leo jana kupitia Instagram ya Rayvanny mara baada ya Fayma kuposti picha yake moja kali, eti bwana Chui kaamua kulike pale katikati. Sasa sio siri tena, yani kitendo cha kulike ni kwamba nimependa mama kile ambacho amekifanya, japo sijaandika caption yoyote. Sasa mimi ni nani eti nije niharibu hizi mambo za Ray pamoja na Rayvanny? Mtazamaji, unaitazama Hot Chamber kutokea wapi? Mimi naitwa Samba. Hadi wakati mwingine, endelea kuenjoy zaidi na zaidi, but nakutakia kila la heri.
Touch of Register.